Sasa mimi nimekuja Misri, lengo hasa la ziara hii nimekuja kuimarisha mahusiano kati ya nchi ya Misri na Tanzania. Nyote mnafahamu kwamba nchi hizi mbili kwa miaka mingi toka viongozi walioanzisha nchi zetu, awamu ya kwanza ya uongozi Tanzania, kina awamu ya kwanza ya uongozi Misri, walijenga mahusiano. Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere, na huku sijui kama ni baba wa taifa, lakini rais wa kwanza Nasser, hawa walikuwa marafiki, walijenga mahusiano mazuri sana, na awamu zote za uongozi ziliendelea kuimarisha mahusiano haya, na awamu ya tano ya serikali yetu ya Tanzania na awamu ya sasa chini ya Mheshimiwa Al-Sisi, hawa pia wameendelea kushikamana pamoja. Rais wa Misri Al-Sisi alishafika Tanzania, Waziri Mkuu Madbouly alishakuja Tanzania. Sasa tunakuja wa Tanzania Misri. Mimi nimetangulia na uhakika makamu atakuja. Nina uhakika pia hata rais pia naye atakuja Misri. Kwa hiyo ziara hii tumekuja hasa kuimarisha mahusiano ya nchi hizi mbili, lakini tunatumia ziara hizi pia nazo kuonyesha fursa tulizonazo katika nchi zetu ili mahusiano haya yaende hasa kwenye mambo ya kiuchumi. Na ndio kwa sababu nimekuja na timu kutoka Tanzania. Balozi ndio mwenyeji wetu, lakini nimekuja na waziri wa kilimo kwa malengo mahususi. Tumekuja pia na wawakilishi kutoka Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Tafadhali naomba usimame wote. Wanamwakilisha katibu mkuu, lakini tuna wawakilishi kutoka Wizara Mambo ya Nje. Popote mlipo, vizuri. Hao wote wamekuja kwa nafasi zao, lakini nimekuja pia na wataalamu kutoka ofisi ya waziri mkuu. Wapo wengine msiulize kwa nini hawajasimama, lakini wapo. Lakini pia tumekuja na wanahabari ambao walikuwepo toka wakati wa AFCON. Tuko na mwakilishi kutoka TBC Bwana Mwigane, tulimleta kutoka wakati wa michezo ya AFCON, amefanya kazi mzuri kutuhabarisha kinachoendelea nchini Misri, na tukamwambia abaki ili tukutane naye aendelee pia kuhabarisha Watanzania kinachojiri wakati huu. Lakini nimefarijika sana kukutana na mwanahabari kutoka Ayo TV. Hawa jamaa wanatisha hawa. Kwa hiyo naona kuna chombo kingine hapa. Hii ni nini? Na Clouds, eh? Hii ndio nembo yetu ya Clouds, eh? Oh, vizuri. Na wakilishi kutoka Clouds Media. Kwetu tuko nao. Tuko nao kwenye ziara na wameendelea kufanya kazi vizuri. Hivyo ndio baadhi ya vyombo ambavyo tunavyo Tanzania. Nataka tu niendelee kuambia tu kwamba Tanzania ina mahusiano mazuri na hapa mlipo. Kwa hiyo mko mahali salama. Mko mahali salama. Sasa tunapokutana na nyie, na kwa kuwa mmetoka muda mrefu, ni lazima pia tuwape faraja kwamba nchi yetu imeendelea kuwa tulivu. Nchi yetu kama ambavyo inatambulika duniani kote ni nchi ya amani na utulivu, tunaendelea tukiwa salama. Bado Watanzania Wanaendelea kujikita kwenye shughuli zao za maendeleo kwa utulivu mkubwa. Siasa nchini imetulia, vyama vyote kila mmoja anafanya kazi za chama chake. Watanzania sasa macho yetu ni katika kujenga uchumi wa nchi. Kila mmoja anashiriki kwenye kazi ambayo itamletea tija yeye, jamii yake na hatimaye taifa zima. Na serikali tumejikita katika kuongeza nguvu katika kutengeneza fursa kwa Watanzania ili Watanzania wawe na nafasi ya kushiriki kamilifu katika ujenzi wa uchumi. Ninaposema hilo, maanake kila mmoja anafanya kazi ambayo anaifanya. Wasomi wanasoma kwenye vyuo, kwenye shule mbalimbali, hiyo ndio jukumu lao kwa sasa. Hayo yote ni ujenzi wa uchumi. Wakulima wako kazini, wanalima vizuri, na waziri wa kilimo ameeleza, hayo ndio majukumu ya ujenzi wa uchumi. Walioko sehemu za kazi wanaendelea na kazi zao vizuri kwa nidhamu ya hali ya juu na utoaji huduma unaokubalika. Hiyo ndio ujenzi wa uchumi wa pamoja, na kila mmoja anatekeleza ile kauli mbiu yetu ya awamu ya 5 ambayo rais wetu Dr. John Pombe Magufuli alizindua wakati alipokuwa anafanya kampeni mwaka 2015. Si mnajua kauli mbiu yake inasemaje? Hapa kazi tu. Kwa kila mmoja anashiriki na kazi. Ndugu wa Tanzania, sisi tunaendelea na shughuli zetu mbalimbali, na mwaka huu kule kwetu Tanzania, mwishoni mwa mwaka huu kutakuwa na chaguzi za serikali za mitaa, ambako tutakuwa tunapata viongozi kwenye ngazi za vijiji na mitaa, kwenye manispaa na majiji. Kwa hiyo huko chini huko kwenye vijiji huko, wale wanaotamani kuwa viongozi sasa hivi wanajipanga ili mwezi wa 10 waweze kuomba ridhaa ya kuteuliwa, kuchaguliwa kuwa viongozi wa serikali za mitaa. Na hiyo itakwenda mpaka mwakani, mwaka 2020, ambako kutakuwa na uchaguzi mkuu unaojumuisha uchaguzi wa madiwani, wa bunge na nafasi ya urais. Sio siri, nafasi ya urais, Mheshimiwa Rais anarudi tena kuomba ridhaa kwa Watanzania. Kwa hiyo niliona niwahabarishe hiyo kwamba nyumbani mwaka huu unaendelea hivyo na hali bado iko tulivu. Hakuna migongano, kila mmoja anafanya kazi yake, nasubiri muda, taarifa itatolewa na anayetamani kuingia ataingia kwa uhuru wake mkubwa. Kwa hiyo hilo nalo kwenu ni muhimu pia kulifahamu. Lakini jingine, kwa wale ambao mmekaa muda mrefu huku na wale ambao mmekuja kwa kazi na mmeamua kuja kuishi kule kwetu Tanzania, tumefanya mabadiliko ya kuhamisha makao makuu ya nchi ya serikali kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma. Na sasa makao makuu ya nchi yako Dodoma. Makamu wa Rais ameshahamia, Waziri Mkuu ameshahamia, watumishi zaidi ya 3,800 wote wa umma wameshakwenda Dodoma. Taasisi zilizobaki Dar es Salaam ni zile tu ambazo zina shughuli muhimu inayohitaji wao kubaki Dar es Salaam. Tuna watumishi wachache wa mambo ya nje, tuna watumishi wachache kwenye taasisi ambazo ni muhimu kubaki pale, lakini hatimaye wote watakwenda Dodoma. Kwa serikali inaendelea na ujenzi wa makao makuu ile, na fursa za ujenzi zimetolewa kwa kila ambaye anatamani kujenga Dodoma. Ndugu wa Tanzania wenzangu, nilipokuwa nazungumzia Tanzania na Misri na kuwapa faraja kwamba muendelee kubaki Misri, uwepo wenu hapa Misri sisi tuna matumaini makubwa na nyie.
Kwa wale mnaosoma, someni sana, tunahitaji wasomi Tanzania. Wale ambao mnafanya biashara zenu, fanyeni biashara zenu, faida yenu irudisheni nyumbani. Wale ambao mko kazini, mchape kazi ili muweze kutimiza malengo ambayo tunayatarajia. Sisi tunataka tuimarishe mahusiano haya pia kwenye ujenzi wa uchumi kama nilivyotambulisha awali. Tunachofanya sasa tunapokuja huku, moja kati ya mambo ambayo tunazungumza ni maeneo gani tunaweza tukashirikiana na Misri katika ujenzi wa uchumi. Tunapokuja huku tunatafuta fursa za kiuchumi kwenye nchi yetu, na wale walipokuja kwetu walikuwa wanatafuta fursa za kufanya biashara kwenye nchi yetu. Sasa kitendo hiki na nyie kinawafungua, kinawapa nafasi ya kupanua mawazo yenu kuingia kwenye ujenzi wa uchumi kwa fursa ambazo serikali hizi mbili inafungua. Kwa hiyo mnaposoma, mnapofanya kazi, na wale ambao mko kwenye shughuli zenu za kawaida, mtumie nafasi hii katika kujiletea maendeleo. Jana tumekuwa na session na Waziri Mkuu, tumezungumza mambo mengi na baadhi ya wajumbe wa baraza la mawaziri kueleza dhamira ya nchi kushirikiana na Misri kwenye biashara mbalimbali, kwenye fursa mbalimbali. Jioni pia nimekutana na wafanyabiashara mbalimbali kuwaambia fursa tulizonazo nchini Tanzania ili pia na wao waweze kuja. Lakini na wao walipokuja Tanzania mwaka jana mwezi Novemba, walikuja na timu kubwa ya watu 40 ambao ni wafanyabiashara na kuwaambia fursa zilizoko nchini Tanzania. Kwa hiyo sasa kila mmoja anajua, na nyie lazima mjue kwamba tuna fursa za kuzichangamkia. Tukiwa tunatafuta fursa hizi, tuwape tu kidogo hali ya uchumi nchini kwetu. Hali ya uchumi nchini inaendelea vizuri, inaendelea kuimarika. Mfano, mwaka 2018 uchumi wetu ulikuwa kwa 7% na mwaka huu 2019 tumeongeza pointi 1. Kwa hiyo umekuwa kwa 7.1%. Kitendo cha kuongezeka kwetu sisi ni faraja,